At a few minutes past 11 Sunday morning, the controversial Pastor James Ng'ang'a made his grand entrance to minister to his congregation. Less than 48 hours after being released from custody on a cash bail. Despite frisking to confiscate any cameras, Citizen TV managed to get an exclusive video and audio recording of the parts of the service.
Kesi hii nilihukumiwa hata kabla sijafikishwa kotini. Boinnet, you must learn how to speak in the media. Mimi ningekuwa Boinnet siwezi kusema kitu kabla kuchunguza nijue ni nini. Sasa ulisema Ng'ang'a hakupeleka hiyo gari, tena ukasema Ng'ang'a amepeleka hiyo gari. How professional are you in that office?
And on his first sermon after spending 2 nights in police cells, Pastor Ng'ang'a pointed an accusing finger at the Inspector General of Police, Joseph Boinnet. And the pastor is now accusing police of looking the other way as other men of God break the law and walk free.
Bishop waliuana kule wakachomana kule kwetu kwa huku chini Kakamega wapi kule. Wakachoma bishop na pikipiki yake na kila kitu. Hata haikuwekwa kwa front page. But I thank God niko kwa front page leo. I think kesho, sijui kama kesho nitapatikana.
The media too would come under criticism.
Msamehe watu wa media sababu ni watoto wetu, sababu wakiandika hata siku moja nilifanya mazuri, wakiandika hata kakitu kamoja nilifanya kazuri, lakini unaona wameniandika kwa the whole world, na ni watoto wametoka shule, wamenikuta mimi nikiwa kwa TV, walikuwa shule, nilikuwa nasema wekelea mikono, wanawekelea mikono wakiwa kwa shule.
Ng'ang'a is facing charges of causing death by dangerous driving, failing to report an accident to the police, giving false information to the investigators, and conspiracy to defeat justice. Alex Kubasu, Sunday Live.